MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sheikh wangu Hassan Ahmed, hebu njoo hapa. Njoo huko kulia huko. Sina ugomvi na wewe bwana. Waangalie watu. Mi kuna maneno nitasema, alafu huyu shekhe mumwangalie kwenye uso wake atakuwaje, alafu atasema nini. Sawa eh? Niseme ndugu yangu Sheikh Ahmed, mimi nakupenda sana.
Ahibbaka Allah. Mimi nakupenda zaidi na Allah akuweke kwenye mapenzi yake.
Shukran. Sura yake mmeionaje? Ha? Sasa nawaambia na nyinyi ndugu zangu, mimi nawapenda. Mbona hamjibu? Au mmechukia? Haya, mimi siwapendi. Nawapenda ndugu zangu. Mada yangu ni umuhimu wa upendo katika maisha. Sheikh Ahmed, asante.
Shukran, barakallah.
Hapa hapa ulipo.
Barakallah.
Asante. Umuhimu wa upendo katika maisha. Together we can. Ili neno hili together we can, ili maana yake hasa, mimi sijui Kiingereza, lakini ninavyoliona na mambo yenyewe yalivyo, hili neno linakusudia upendo, kuoneana huruma, kusaidiana, kushikamana. Mwenyezi Mungu amjaze kheri Sheikh Muhammad Bahero na kikosi chake. Kwanza taasisi yake kuipa jina hili. Jina hili linakuwa kalima nini? Sijui mnasemaje kwa Kiarabu Sheikh Kombo? Sijui, yani ili neno limeendana yani na mambo yenyewe yanayofanywa na hii taasisi, sijui binafsi maana, sijui nini, kitu kama hicho. Ehe, naam. Sasa kabla sijaendelea, kwa sababu sitaki kuongea sana, Sheikh Muhammad, wale watu wako wapi? Nilikwambia uandae. Ni wewe na Hamza. Okay. Sikilizeni maneno yatakayosemwa na huyu shekhe letu, alafu msikilize mrejesho utakaokuja, sio ni kutoka wapi. Na nyinyi nawaomba hapo mlipo, kila mmoja atafute namba aidha ya baba au mama au mumewe kokote aliko. Ekeni stand by. Kuna kitu mtakamuone.
Assalamu alaikum. Vipi hali? Nakupenda sana mama.
Mimi pia napenda zaidi mama.
Kaka Sheikh Muhammad, mama analia, ametukanwa na mtoto wake, amemwambia maneno mabaya, kamwambia yeye mwenyewe ni analia, si akaniliza na mimi. Huu ni upendo. Upendo. Mara ya mwisho kumwambia babako au mama yako nakupenda babangu ni lini? Kuna watu wameona wameshindwa kuwaambia wazazi wao, labda baba nakupenda, mama, wameona jambo la yani limekaje. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja sahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi nampenda fulani. Akaulizwa na Mtume, hal alimtahu, umemwambia kama wampenda? Akamwambia sijamwambia. Nenda kamwambie kama wampenda. Akenda akamwambia. Watu wanaona kumwambia mtu nakupenda ni kumwambia mpenzi wake, awe mumewe au mkewe, lakini baba hawezi kumwambia wala mama hawezi kumwambia. Mtu anakufa hajamwambia baba yake wala mama yake hata siku moja, baba nakupenda au mama nakupenda. Na waomba jamani, sasa kuongea sana, mpigie simu sasa hivi, mrejesho utajua wewe mwenyewe. Mpigie mama au baba au mumeo, umwambie maneno hayo surprise, na hapa dakika 2. Hebu mwenye ambaye ana simu afanye hivyo. Wakati mkiendelea hivyo, tumsikilize na shekhe amwambie mama maneno yake, msikilize kitakachukua. Shekhe wenu alia huyu. Ni upendo, umuhimu wa upendo katika jamii au katika maisha.
Fadhe.
Eh, mam, mambo?
Poa sana. Leo nimekutafuta sikupati, kwani umejificha wapi?
Mi nimekupigia nikwambie nakupenda mama.
Hata mimi nakupenda baba yangu. Hey, alhamdulillahi rabbil alamin. Niambie. Hello.
Nitakupigia madhe.
Umuhimu wa upendo katika jamii au katika maisha. Sasa nisikilizeni, naendelea sasa. Mmekiona ninachotaka kuongea eh? Mmeona athari ya upendo. Hapa sio vitendo, ni maneno tu, alafu yakifuatana na vitendo, hapo ndio usiseme. Nawaambia hivi, waambieni wazazi wenu, mama nakupenda. Waambieni wazazi wenu, baba mimi nakupenda. Sio haramu. Hata Mungu ameshindwa kuvumilia watu wanaowapenda, kawaambia nakupendeni, akawaambia inna Allaha yuhibbul muttaqin, inna Allaha yuhibbut tawwabin, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka. Wewe usimwambie babako hivyo, usimwambie mama yako hivyo, usimwambie nani mkeo, usimwambie mumeo. Watu wametoka majumbani hapa kutwa nzima, inapita wiki, inapita, hata kumwambia mkewe au mumewe nakupenda mume wangu. Jamani, hebu pigeni simu kidogo, pigeni na hapa dakika 2, pigeni simu kila, alafu aone mrejesho, ndio nitaendelea na mada yangu. Haitoki. Natamani nipige lakini haitoki. Wallahi. Subhanallah. Ana uhibbuka, mimi nakupenda baba. Hamjalia nyinyi tu. Darasani juzi niko darasani na wanafunzi wa sekondari huko Tanzania huko. Sheikh Kibabu unamfahamu? Mohamed Kibabu. Nilimchukua binti yake anasoma form 1, nikamwambia njoo.
Hebu andika namba za baba yako hapa. Akaandika, akamwambia umwambie neno moja tu, akikusalimia asalamu alaykum, alaykum salam, mwambie baba mimi nakupenda. Mwana amelia kama alivyolia Sheikh Muhammad Bahero hapa. Sheikh Kibabu amelia, anaambia hapa nilipo kwanza na kuona wewe, namuona na mwanangu, naiona na hiyo shule, niko kazini hapa. Akanambia nipe niongee na mwanangu. Kaongea naye, simu inarudishwa, namuita Sheikh Kibabu, hawezi kuongea, analia. Mimi nikakata simu. Athari ya maneno mimi nakupenda. Wewe hujamwambia mama yako mpaka amekufa, hujamwambia mama yako mpaka leo, wala ufikiri. Yasemeni maneno, mwambie wazazi wenu. Mama hata umpe gari, hata umpe kitu gani, hakuna atakachokikumbuka katika maisha yake kama neno ummi ana uhibbuk, abi ana uhibbuk, vitu ambavyo Allah mwenyewe kaambia anaowapenda. Ninawapenda nyinyi wacha Mungu, ninawapenda nyinyi wenye kutubia, nawapenda nyinyi kufanya mambo mazuri. Si tunafanya mchezo, mtu unaogopa kumwambia mzazi wako nakupenda. Naendelea na mada yangu. Najua mrejesho mmepata mirejesho eh? Mmepata eh? Basi hii iendelee. Hii ndio inajenga nyumba zetu. Naam. Upendo. Upendo ni nguzo katika nguzo za furaha kati ya mume na mke, katika familia na kati ya watu wote katika jamii. Kama sio upendo, together we can. Kama si upendo tusingekutana hapa. Kama si upendo asingetoka Muhammadeni kutoka Tanzania, asingetoka Sheikh Kombo Ali Fundi kutoka Tanzania, asingetoka Sheikh Hassan Ahmed kutoka Malindi, asingetoka Baba Kiruasha kuja, wala wewe usingetoka ulikotoka nyumbani ukaomba ruksa kwa mumeo ukaja hapa. Kama si upendo, Sheikh Muhammad Bahero asingetuita sisi mashehe, wapo wengi hapa, lakini ni upendo. Jamani, mtanisamehe kwa sababu nashindwa kuongea kwa kweli. Nivumilie hivyo hivyo, maana naongea huko na mimi machozi yataka kutoka. Natamani ningekuwa napiga na mimi moja kwa moja nikaongea na mamangu. Upendo. Ndugu zangu, miongoni mwa neema kubwa ambazo amezineemesha Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni almawaddatu warahma. Miongoni mwa neema kubwa Mwenyezi Mungu alizoleta kwa waja wake ni upendo na kuoneana huruma. Kuoneana huruma hakuwezi kupatikana bila upendo. Kusaidiana hakuwezi kupatikana bila upendo. Kuwa pamoja hakuwezi kupatikana bila upendo. Tukiingia kwa mke na mume, hawawezi kukaa wakaambiana I love you, I love you too, kama hakuna upendo. Ndivyo sivyo? Upendo. Limadha, kwa nini upendo? Litaduma al-ulfa, ili watu wapate kushikamana na kuzoeana na kukamatana, na msingi wa familia uwe na nguvu. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ameweka upendo kati ya mke na mume ili maisha ya ndoa yaendelee, kwa sababu bila ya upendo hamwezi mkaishi pamoja. Allah huyu kaona niwaekee nini ili hawa watu washikamane wakae pamoja, kaeka upendo, wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Upendo ndio unaofanya watu waambiane I love you, I love you too. Bila upendo hakuna I love you, ni cha ng'ombe. Ukimwaga ugali mimi nabwaga mboga, upendo hakuna. Ikiwa mbwai na iwe mbwai, ni kwamba upendo hakuna. Upendo. Naam. Watu waliosoma mambo ya haya, mambo ya sayari na nini, inaitwa elimu gani ile? Kama kanuni zile zilizokuwa huko juu za mvutano zile zinazuia ardhi, sijui sayari Jupiter na manyota yaliyokuwa kule nini, Yasigongane, yani kanuni ndio imezuia vile vitu visigongane kule, vikaanguka, vikaungua, vikaleta balaa. Halikadhalika kanuni ya upendo ndiyo ambayo imeshika mahusiano ya watu wawe pamoja, wasifarikane. Sheikh Fundi, Sheikh Kombo, sio kweli eh? Upendo ndio unaowafanya watu, mahusiano yaliyopo pale watu wasiachane, ni upendo. Naam, naenda haraka haraka. Upendo ndio unaopambana na vimbunga vinavyotokea majumbani, watu wasiachane, watu wakasirishana, wengine wakasusa kula. Mtoto wa kike kapika chakula kizuri, lakini mume aenda akasusa, au mtoto wa kike apika chakula mwenyewe alafu akataa kula kwa maudhi ya mumewe, lakini haondoki pale nyumbani, kwa sababu upendo umetawala. Maana asusa kula lakini ampenda mumewe. Hatujaona sisi mwanamke kapigwa makofi na mumewe, wengine mpaka ametolewa ngeu, amevimba hapa, lakini anapika chakula jikoni, kapigwa na mumewe, ameumia, lakini bado anasonga sima lile ugali. Mtoto anakuja, mama unalia nini? Ambaye hebu ondoka hapa, lakini yani anapika hivyo hivyo. Upendo uliokuwepo. Ingekuwa hakuna upendo asingepika, lakini kanipiga, lakini bado nampenda, nampikia chakula. Upendo ni kitu muhimu sana ili ndoa zetu zipate kuendelea. Naam, ndugu zangu, kwa haraka haraka, mmeona umuhimu wa upendo kwenye ndoa na katika jamii. Sasa upendo usipokuwepo, yusbihu zawjani fi ghurfataini munfasilataini. Upendo usipokuwepo, watu mume na mke wako katika chumba kimoja, lakini wanakuwa kama vile wako kwenye vyumba viwili. Mnanielewa jamani eh? Upendo usipokuwepo, tatabaadu almasafat. Mko katika chumba kimoja, lakini mmoja kama yuko Bamburi, mmoja yuko sijui Takaungu, lakini mko chumba kimoja. Upendo, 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 upendo. Naam, watu wakiwa hana upendo, yani tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Wana gari moja, apelekwa sokoni, markiti huko, wananunua nini, weza kusema wako pamoja, lakini qulubuhum shatta. Upendo unatakiwa upendo wa mwili na upendo wa yani ruhu wal jasad. Naam, kwa masikitiko makubwa, leo hii wanandoa wengi wanaishi pamoja chini ya yani sakafu moja, chumba kimoja, shuka moja, kitanda kimoja, duna an yakuna bainahuma alhubbu walmawadda, bila kuwa na upendo. Ipo haipo hiyo? Ipo haipo hiyo? Ehe. Sasa unapokosekana upendo, maisha ya watu yanakuwa la maana fiha, hayana maana. Upendo usipokuwepo nyumbani, ndipo utakapoona vitu vifuatavyo. Vitu gani? Ni maajabu. Cha kwanza, ikiwa upendo upo nyumbani, mtoto wa kike wa miaka 25 anazungumza na wewe kama ajuza wa miaka 80 alivyoisha. Kijana wa miaka 25 kichwa kimeota mvi au komvi kwa sababu ya kukosa upendo wa mkewe, na mtoto wa kike naye kama ajuza kwa kukosa upendo wa mumewe. Jamani, mwayaona hamyaoni? Hey, upendo ni kitu muhimu sana. Naam. Alafu upendo ukikosekana, ndio kama nilivyosema, utasikia hapo nyumbani misemo kama hii ifuatavyo, kama hivyo nilivyosema, ukimwaga mboga huyu asema utamwaga ugali, huyu asema utajiju, huyu asema cha, huyu asema cha ng'ombe. Yaani ni vurugu tu, hapana upendo. Upendo ni kitu muhimu sana. Nenda haraka haraka mtanielewa, lakini shika neno upendo. Naam. Ikiwa hakuna upendo, wewe ukikaa mwenzio aondoka. Ikiwa hakuna upendo, mwenzio akiondoka, wewe wakaa. Yaani hamwezi mkakaa pamoja, ni vurugu tu hapo nyumbani. Ni upendo huo. Kubwa zaidi, ikiwa upendo hakuna, Kinachotokea ni kitu kakizungumza Sheikh Ahmed hapa. Kubwa zaidi, ikiwa upendo hakuna, ni atafakkukul usari, familia kusambaratika. Watu wana saikolojia ya nani, mnasemaje, mambo ya kijamii, wanasema kwamba sababu kubwa inayosababisha mmomonyoko wa maadili kwa watoto ni kusambaratika kwa familia. Maana watoto hawana wa kumwambia we acha hiki, we fanya hiki. Watu hawaelewani nyumbani, kila mmoja ana lake. Watapata muda wa kuweka watoto sawa, Sheikh Kombo? Hawana. Tulinde upendo ili twende salama, watoto wawe na maadili na sisi wenyewe tupate raha. Mwenzi wake kupenda raha babu, wallahi, kwanza kupendwa raha, hakuna asiyetaka kupendwa. Mpaka Allah asema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Mungu ana majina yake mazuri, muiteni na kwa majina yake muombeni. Kuna majina mwenye mazuri, tuyapende majina hayo, tumuombe kwa majina hayo. Hakuna asiyetaka kupendwa. Allah anataka apendwe na waja wake kama yeye anavyowapenda waja wake. Naam. Haya niliyozungumza kwa muhtasari ni pale upendo ukiwa haupo. Tugeuze kibao sasa. Upendo ukiwepo nyumbani, idha saitara alhubbu ala alghurfa, upendo ukitawala, sio chumbani, hapa imetajwa baadhi. Upendo ukitawala nyumbani, mambo yatakayopatikana ni yapi? Kile chumba kitakuwa chanukia hata kama hakijatua uturi. Sheikh Ahmed, ndivyo sivyo? Mbona usemi shekhe? Sikoli Takula. Upendo ukitawala nyumbani jamani, chumba chanukia. Hakujafukizwa udi wala nini, chumba chanukia. Upendo ukitawala katika nyumba, pale chumbani kuna mambo utayakuta pale kwenye bed sheet. Utakuta Yasmini, alafu bed sheet limeandikwa pale, Yasmini chanua mpenzi utaniua. Wallahi tena. Lakini kama hakuna upendo, utakuta si vitu gani viko pale kwenye kitanda, tena utakunguta mwenyewe. Kitanda hakitandikwi shekhe, tatandika mwenyewe kitanda. Fanya mchezo na wana kike, wewe wamfanyia virigiza. Watandika huko wasunya. Toto hili bwana. Kama upendo haupo nyumbani, hata ni upendo upo. Kama upendo upo nyumbani, kuna vitu mmevisahau kina mama nyinyi, tena nyinyi watu wa pwani nyinyi. Tunasema old is gold. Kuna makawa, kuna vipepeo, kuna viangaisho. Vipo havipo sasa hivi? Havipo. Watu ni mahotpot tu sasa hivi, hawana hata sehemu ya kuandika ujumbe. Lakini kama upendo upo, utakuta kwenye kawa, Sheikh wangu Sheikh Ahmed, kwenye kawa kumeandikwa, tena mwana yuko pale kakunawisha mikono, wala naye pamoja, kawa alifungua mwenyewe pale, kaliandika, sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Utakula ubwabwa ule mpaka uvimbiwe. Fanya mchezo nini? Kama hakuna upendo utaambia chakula tayari, utajua mwenyewe. Tena umefunikwa na sijui amba nkijungu ama nkisufuria, utajua mwenyewe. Upendo ukiwepo, utakuta kwenye kile kipepeo kile, wapepewa kile. Jamani, jamani, upendo hatari. Wapepewa alafu waonyeshwe vikimeandikwa, ni zako zabibu, kula taratibu. Wakati ukionyeshwa kipepeo alafu kuna kiangaisho kule juu kimeandikwa nacho, umenifundisha kula tende, sina budi nikupende. Makawa yapo kina mama, eh?
Yamekwenda na maji. Mzungu mwenyewe akija kutoka kwao atafuta makawa. Leo wewe akuletea vyako ambavyo havina upendo. Nitauliza swali moja. Amekuja shosti hapo nyumbani, rafiki yako, kuna joto kama sasa hivi. Amekuja wewe ukatoka kidogo ukaenda jikoni, ukamkuta we ulisahau kuwasha feni, lakini ukaja ukamkuta kawasha feni kwa sababu ya joto, ili shemeji apate nini? Apate upepo. Utakasirika? Haya, tugeuze tena. Umekuja kuna joto hivyo hivyo, umemwacha rafiki yako na mumeo hapo ukumbini. Umeingia jikoni kidogo, waja kuna vile vipepeo vyako, wamkuta ana kipepeo ampepea mumeo. Ehe, niambie pakoje hapo? Kwa nini ukufoka kwenye feni ukaja ukafoka kwenye kipepeo? Kwa hiyo feni na kipepeo chenye thamani ni kipi? Mbona hamna majumbani? Mwatuonea, hamtutendei haki. Bibi zetu wamewafundisha kina mama, mtutendei haya, hamtutendei leo. Hata kunaishwa mikono Sheikh Kombo siku hizi hatunaishi. Ni ile fungate kishaisha, Sheikh Ahmed, fungate kishaisha ile basi kwisha. Mtu enda naishwa mikono kwa mama ntilie. Mwajifanya mkobise, mtakosa upendo nyinyi. Hey. Mwanamke anayefanya kazi, sio kama msifanye kazi, anayefanya kazi arudi jioni, kama kuna wake wawili, atoka asubuhi, na yule ambaye wala hana kazi, kazi yake ya kutwa mara kumkata kucha mumewe, mara kamnawisha mikono, mara kampepea. Wewe uko kazini, uko pambana huko, mara atakayependwa ni nani? Wewe mwenye hela wenda kazini ukaja ukafanya, lakini na huyo hana hela, lakini kazi yake ni kumfanyia mume. Semeni ukweli, atakayepata upendo wa kikweli kweli wa dhati wa mume ni nani? Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Nyoyo zimeumbwa babu, zimpende yule anayezifanyia mambo mazuri na zimchukie yule anayezifanyia mambo mabaya. Si nyoyo za binadamu tu, hata za paka, hata za mbwa. Mbwa hakujui, lakini siku umekutana njiani ghafla ukamtupia jipande la nyama, atakimbia kwanza, baadaye atarudi aje ahakikishe nini, nyama. Hachezi mbali tena pale. Ukija tena ukimtupia atakimbia mbali kidogo, alafu atakuja siku ya tatu. Ukija mbwa akufuata, piga mkia namna hiyo. Umeukonga moyo wake. Kwa hiyo si rizi si mzizi, moyo wake umeridhi. Ni mambo kama haya ndio ya kumkamata mume, sio kwenda kwa waganga puo puo, sio vipi. Mambo ni haya, moyo ufanyie mambo mazuri. Naam. Jengine, upendo ukiwepo nyumbani, kijibinti kimekonda, kimobiteli tunasema, sio kama kukonda kule kwamba atisha, maana Allah ameumba fankihu ma taba lakum minan nisa, yani wako aina nyingi, kuna turbo, kuna mtoto namba 8, kuna mtoto kimobitel, kuna mtoto twiga, namna hii. Upendo ukiwepo pale nyumbani, utakikuta kitoto cha kike kimekonda, lakini abeba jidume jirijali limejaza na tumbo, lakini ambeba akampeleka bafuni. Sheikh Kombo sivyo hivyo, wabebwa shekhe ukapelekwa, mwana akubeba kimekonda. Lakini kama upendo hakuna, Sheikh Ahmed, toto turbo limenenepa limejaa, wewe umekonda. Niachie wala sisemi, leteni nyinywe picha hapo. Upendo, upendo. Naam, naenda haraka haraka. Upendo yuhawilu almurra hilwa walkadara safaan. Upendo wabadilisha nini? Kitu cha uchungu kikawa tamu. Kwani jamani, hatupigwi makofi na wake zetu majumbani? Ukapigwa jikofi hapo tena limekukolewa, tamani ujisusie, lakini wewe una tabu. Twapigwa makofi, lakini waisha kumwambia tu hilo ni upendo huo. Naam, nitawapa kisa kimoja. Upendo wabadilisha kitu kichafu kikawa kisafi. Kuna gazeti moja linaitwa Al-Farha, linapatikana Sharqul Awsat, yani unahitaji Wanahitaji utaje Dubai, Qatar, inaitwaje ile? Kuna ile gazeti linatoka sana ile. Inaitwa Farala, ni gazeti la mambo ya kifamilia, mambo ya kijamii. Kuna mtu alilala na mkewe, mzoga ule, mkewe alifariki. Alikaa naye miezi miwili. Yuko ndani tu. Harufu kali ile ya kufanya uumwe na kichwa, lakini jamaa hakwenda kumzika mkewe kwa sababu ampenda. Yupo pale pale kitandani na mzoga ule, lakini akimwangalia namna, oh, mke wangu we. Hataki kwenda kumzika. Ni kisa wakia kwenye ile gazeti. Ile gazeti ndalo mpaka leo. Mpaka wale majirani pale, hii harufu kali inano. Ndio wafuatilia, wakaita polisi kwa nini? Kumbe kuna mtu amekufa harufu mbaya kweli kweli, wakaja polisi ndio akaja akatolewa. Huo ni upendo, unabadilisha uchafu ukawa usafi. Upendo. Upendo. Together we can. Upendo utafanya watu watoe, wawasaidie wenzao. Nitamalizia huko mwisho huko. Naam. Huo ni upendo. Upendo wafanya watu Sheikh Kombo, wakaitana majina mazuri. Upendo wamfanya Zainabu akaitwa Zai. Ndio mwahitaje Sheikh Ahmed, ndio tarkhimi au ndio zipi? Ndio tarkhimu au nini sijui hizi. Kudekeza hizo. Watu waitana majina ya kudekezana, watu wanaopendana. Kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Aisha, Humaira, cheupe changu, yani sisi tunasema cheupe dawa, cheupe dawa changu, sijui. Upendo nyinyi, Aish. Naam. Kuna mtu mmoja, jamani namaliza sasa hivi. Huyo mtu atoka Iringa, ni Mhehe. Amekuja sio wewe Kombo. Kaja kama huku pwani, kutoka huko bara huko kuja kulima. Ngemu zile kuja kulima nini? Yule bwana kwa tunakaa naye pamoja, anaitwa Jumanne. Yule bwana alimpenda mwana wa kike, yule mwana wa kike ikawa wenyewe hawataki naye. Basi wallahi, yani yule mtu namuona na ule usiku anatoka namuona. Kijijini kwetu kunaitwa Kizingani, Tanga huko. Aweza akamka saa 8 za usiku, wenda wapi? Asema bunge limeamua. Ende mpaka Kichalikani. Ende akaangalie ile nyumba yao tu, aiangalie tu, aiangalia, basi ashafurahi arudi. Oh, yeah. Nyingine, nisiseme nyingi, muda utakwenda sana. Bunge limeamua. Nyinyi ni Wakengwa, mmeomba ruksa mwisho saa 3. Isije together we can ikenda ikashtakiwa bure. Sasa tumeona kwamba upendo ni kitu muhimu, eh? Kwa hiyo tufanyeje sasa ili tupendane, kuwe na upendo majumbani kwetu? Kila kitu kina sababu. Upendo una sababu zake na kuchukiana pia kuna sababu zake. Turudi kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Safia radhiallahu anha. Nadhani alikuwa Myahudi huyu. Safia. Nenda kwa haraka haraka. Huyu alimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli kweli, mpaka akasema hakuna mtu ninayemchukia katika huu mgongo wa ardhi kama Muhammad. Lakini huyu Safia, walipopigana vita Waislamu na wale Mayahudi, hawa walitekwa hawa. Baadaye Mtume alikuja akamuoa, akawa ni mkewe. Lakini akaulizwa, kwa nini wewe unamchukia Mtume? Asema sababu zake za msingi. Katika ile vita aliuliwa baba yake, ndugu yake, mumewe. Mtu amuue baba yako na mumeo na nduguyo, wewe utampenda? Ana sababu za msingi. Sasa Mtume alikuja akamwambia, kwa nini nimewaua wale? Akazitaja sababu za msingi, akamuelewa Mtume. Baadaye akasema, hakuna mtu ninayempenda katika huu mgongo wa ardhi kama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kina sababu katika ardhi hii, hakiji hivi hivi. Kupenda kuna sababu na kuchukia pia kuna sababu.
Sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo vitaleta upendo katika nyumba zetu ili maisha yetu kupitia huko kwenye hizo nani, maneno mazuri. Na hasa hawa wanawake wanaathirika sana na maneno mazuri, na hata mwanamume naye anaathirika kwa maneno mazuri. Maneno mazuri yanateka akili za watu wenye akili, watu
Penda njoo huku huku usende wewe ustawi.
Shida iko wapi? Haisikiki.
Ndio mwanakike anataka kidole
Haisikiki.
Hata mkiwaomba ruhusa nyinyi waume zenu wataka kwenda sehemu wakakataa, lakini mume ukimuomba ruhusa ataka kwenda sehemu fulani kwa maneno mazuri, akwambia nenda, na utaka kwenda na kwa shangazi pia unganisha, hamna neno, lakini hamna maneno mazuri. Kwa hiyo maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Maneno mazuri yanamfanya mtu atulizane. Katika mambo yanayoleta upendo katika nyumba zetu ni maneno mazuri kama haya tuliyozungumza. Umeona athari yake, ana uhibbuka, mimi nakupenda. Umemwambia mama walia na yeye alia, baba alia na yeye alia. Je, nani you are honey, eh? I love you, I need you, I miss you, I like you. Alafu wamaliza katika vitu vinavyoleta upendo ni busu, wamaliza kabisa pale hama. Wewe fanya mchezo nini? Namna hii mke asikulishe. Mke wangu hanilishi, mke wangu hanilishi mimi. Ni siku tu kuna si birthday si nini ndio keki kufunua mdomo kama mdomo wa mamba vile vile. Tatakiwa ulishe nyumbani kwako na kufunua mdomo mbele ya watu tu kuna kupendana. Ile ni usanii tu. Leo ule kulishana keni usanii tu. Kumlisha mtu mlishe ndani ukiwa wewe na mumeo, wewe na mkeo. Sheikh Ahmed hatulishwi na sisi tuna tabia mbaya. Ndio hatulishwi. Sendi huko. Senka kurudisha Malindi bure. Naam, naenda haraka haraka. Upendo. Maneno mazuri kama kumwambia mtu, kumwambia mumewe au mkewe, akamwambia, akampiga mashairi. Mashairi nayo pia ndio hiyo mistari. Amwambia innama ana anti wa anti ana nahnu ruhani halalna badana. Hawa ni Waarabu. Mtu amwambia mkewe au mumewe, wewe ni mimi na mimi ni wewe, sisi ni roho, roho mbili zilioingia katika mwili mmoja. Watu wanavyopendana. Mtu unamwambia mke wako, unamwambia ana wa anti simsim, ana wa anti damdam. Wale waliosoma Saudia, simsim yani mimi na wewe, yani ndio hii mimi na wewe damdam. Mmenielewa eh? Wewe utaambia maneno yao, utamchukia mkeo, utamchukia mumeo. Lakini mtu huna maneno mazuri, maneno mabovu. Ndio yale aliyozungumza ni Sheikh gani? Sheikh Hassan na ile walau kunta fadha ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Yani hapa kwa ujumla kwamba ungekuwa na tabia mbaya wangekukimbia. Leo unao hawa masahaba wanakuja kwa sababu na tabia nzuri. Naam. Hal kadhalika kitu chingine ambacho kinaleta upendo nyumbani, alibtisam, tabasamu. Hasa mtu wewe ingia nyumbani kwako umenuna, waingia pale nyumbani mtoto watu wa kike ataka kukupokea kukuta umenuna mpaka arudi nyuma asema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sheikh Kombo, kuna kitu muhimu kinakosekana, busu. Uzuri wa sura ni tabasamu babu, si lipstiki wala si nini wala. Sura ikiwa na tabasamu, nyumba itaenea mabusu, haitokuwa na ukame wa mabusu. Jamani, nasema kweli Sheikh Ahmed au sa uongo? Tabasamu mpaka Mtume akasema tabasumuka fi wajhi akhika sadaka. Naenda haraka haraka. Jengine almadhu wathana, msifu mkeo, msifu mumeo. Wewe enda sifa ume wa wenzio.
Mtu akisifiwa una raha babu. Umekaa wampiga mwana mashairi kama yale maneno niliyosema pale. Kama afanya mambo mazuri ndio nishasema Sheikh Muhammad na Muhammadin unayakumbuka niliyosema Arusha kule kwamba mtu aambiwa kitoto hodari. Kwa nini? Kitoto hodari kwa nini? Kwa mapenzi, watu wajua kumbe. Wewe ukiambiwa hivyo na mumewe huko cheka cheka, mumewe kwambia kitoto hiki ni hodari kwa mapenzi hiki, wajisikiaje? Sema ule ukweli. Kitoto nkio hodari kwa mapishi hiki, wajisikia raha. Lakini maneno kama hayo hakuna. Na wewe pia kumsifu mumeo, mume wangu wewe ni hodari kwa umwambii. Naenda haraka raha Sheikh Kombo. Ili tupate upendo, kushukuriana. Mumeo kakuletea chakula kizuri hapo nyumbani, umekula umeshiba, basi mwambie mumeo baada ya kumshukuru Allah, asante mume wangu, thank you very much. Alafu abandika I love you my baby na nini kwa chakula kizuri na nini. Umsikie Sheikh Kombo atakavyokuwa kesho. Kama ameleta chipsi kavu, kesho atakuja na chipsi na kuku. La in shakartum, Mungu mwenyewe apenda kushukuriwa, asema mkina nini nitawaongezea. Na wewe nawe, sisi nasi tulivyokuwa na hila. Wazee wangu nisikilizeni, imamu. Mwana amekaa akaenda akaungua na mafuta, akaanga samaki ya kufanyia chuzi ile la kukata mbaazi za nani, mezila leo mwanangu hizo. Akufanyia na mbaazi zile amezitia nani, wala wamaliza shekhe wangu wakunguta saruni waondoka enda zako. Tabia gani jamani? Mwite mwana kike, umepiga tabasamu afu mtoto wewe, ndio maana mimi sikuachi mpaka kufa. Asante sana kwa umuone mwana wa kike atakavyojimwaga, kesho atakupikia zaidi. Shukurani. Jingine nitamaliza sasa hivi. Zawadi. Mara ya mwisho nyie wanaume kumpelekea zawadi mkeo nini? Au mpaka usafiri? Kina mama mwaletewa zawadi na kina mwa fulani. Waleta hawaleti? Mimi nawaunga mkono, hawaleti hao. Zawadi, maneno ya Mtume mwenyewe, tahadu, peaneni zawadi mtapendana. Mimi nikitoka huko najua kule omo iko, lakini nitanunua omo ya Kenya, nde nayo kule. Nimemwambia mke wangu mmekuletea omo ya Kenya, imevuka mpaka hii. Zawadi ni kitu chochote, chochote, hata pipi. Nitanunua peremende. Zile peremende Sheikh Ahmed zipo zile, ilikuwa zatoka huku huku Kenya. Zile nyeupe ukizikata hivi zafanya kama za puzia hivi, nyeupe hivi. Ziko huko. Mtanitafuta Sheikh Bahero wapi? Nataka kifuko mimi cha zile pipi zile nyeupe zile za ukizikata kama chokaa fulani zafanya kupuzia, nde nazo nipelekee mama Shekhele. Sawa baba. Namalizia. Jengine ninalota upendo, alihtiramu limutabadil, kuheshimiana. Mume amuheshimu mke na mke amuheshimu mume. Na jengine at-tanazul. Kwa Kiingereza mnasemaje? Cool down, eh? Ehe. Mwenzio akija jue shuka chini. Sio awe anaye cool down ni mmoja tu, nyote wawili. Leo ka cool down huyo ni wallahi mtafika. Hii ndio inapingana na ile ukimwaga ugali mimi namwaga mboga. Maisha ya ndoa mkitaka kwenda mfike mbali, mje mfe mzikane, ni cool down. Moto hauzimwi kwa moto. Huyu mkali na huyu mkali, hamtofika. Hewala si utumwa. Mtaka cha mvunguni sharti ya iname. Na hasa wewe mama ukiwa na watoto, sio jambo kidogo. Nipe talaka yangu, mimi huko nichukua kwenye miti nina kwetu. Baba, kuna wana hapa hawana. Mama wa kambo mwajua, mimi nimekaa na mama wa kambo. Wa zamani walikuwa vile, hawa leo. Hawa leo. Wewe kama ni mume kweli nipe talaka. Na wewe mume unasema nitakupa si talaka. Mwambie mimi ni mume kweli, sikupi talaka. Mnasikia wazee? Wewe kama ni mke kweli, dai talaka. Mimi ni mke kweli, nimefunzwa kwetu, sidai talaka. Mambo yanaenda. Lakini kujifanya kwamba ikiwa mbwai na iwe mbwai si hatufiki. Mwisho kabisa. Tuhel. Balayo. Muda umeenda, namalizia.
Naingia upande wa pili. Sikilizeni haya maneno. Together we can. Together we can. Katika matangazo ambayo tumeyaona, wale wanyonge waliotajwa, maskini, mayatima, wajane na wengineo wanyonge. Sasa sikiliza maneno. Mungu nijalie niongee nisilie. Umma aina abi. Umma aina abi. Mama au ma, baba yangu yuko wapi? Nimshtakie maumivu niliyokuwa nayo. Mama, baba yangu yuko wapi? Na mimi aninunulie nguo za sikukuu. Maneno haya yanasemwa na yatima, anamwambia mama yake mjane. Maana ukimtaja yatima lazima umtaje na mama yake ambaye ni mjane. Ni wewe ndiyo mjane, mwanao baba yake kashakufa yatima, akuuliza hivyo, wamjibu nini? Sikukuu ni kesho kutwa. Hivi sasa kuna watu washanunulia watoto wao nguo za sikukuu. Wakati ule yule mtoto baba yupo, mara amekuja nyumbani, baba, baba kaletwa Big G, kaletwa siku hiki nini. Lakini sasa hivi anawaona wenzake, baba baba, yeye akitoka babake hamuoni. Ndipo anaporudi akaja nyumbani, akarudi kwa mamake ambaye anafikiria mwanangu kwanza asubuhi cha hajanywa. Anakuja tena anamuuliza mama, subhanallah, baba yangu yuko wapi? Nimwambie anunulie nguo za sikukuu. Kama ni wewe unajibu nini? Naomba mnijibu. Tumfundishe huyu mjane ajibu. Unajibu nini? Ndio together we can. Ndio kazi wanayofanya, kuwasaidia watu kama hawa wanaosumbua mama zao wajane, baba hayupo. Sasa swali jingine linakuja, mali yatama almuslimina idha lam takun ant, nani atakayewasaidia mayatima kama si wewe? Mtafute ni nani? Usiyetaka kutoa hela yako kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane. Huyu yatima anunuliwe na nani nguo za sikukuu? Anunuliwe na nani nguo za kwenda skuli? Apate wapi pilau huyu wale kama alivyokuwepo baba yake? Mali yatama almuslimina idha lam takun ant. Sitaki kuongea sana, naongea na watu wenye akili. Sheikh Muhammad Bahero na timu yake, Mwenyezi Mungu amjaze kila la khair. Hatuna cha kutoa si wengine, lakini tunaongea sisi, tunatoa nguvu zetu za kuongea. Wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Mali hatuna, lakini kuongea tunaweza, tunawafikishia. Wama alaina illa albalaghul mubin. Mimi sina cha kutoa, lakini nimemwambia Sheikh Muhammad Bahero na vitabu vyangu nauza 2000, lakini kila kitabu kimoja nitauza 1500 ya Tanzania. Hiyo 500 na mimi natoa mchango wa kusaidia hao wanyonge. Kaa ujiulize swali hilo. Huyu yatima anayemuuliza mjane mama yake ajibu nini? Jibu liko kwetu sisi ni kujibu kwa vitendo, tuwasaidie hawa watu. Namalizia. Sheikh Kombo, wakati ule ile shule yetu inaitwa Darul Arqam, na mwanangu mimi aitwa Muhammad. Muhammad pale shuleni huwa break ile, watu wakishatoka break, kuna kina mama wanauza maandazi, wanauza bajia, wanauza nini. Kwa hiyo watoto huwa wamepewa hela na wazazi wao, wananunua vitu pale. Siku hiyo mimi nimesahau kumpa hela mwanangu. Half time ile nazungumza na walimu wenzangu, mpaka bado kama dakika 3 Mungu atakuonyesha kitu. Dakika 3 hivi zimebaki, natoka nje naona kuna watoto wanafunzi wamesimama wamemzunguka mtu. Nyinyi vipi hapo? Kuna huyu Muhammad hapa, naangalia yule mtoto amekaa amejikunja namna hii. Akili yangu moja kwa moja ilikuja kwa yatima. Mimi niko hai, lakini kilichonikuta nilikwenda kulia chooni mimi. Wallahi nilikwenda chooni, nilimpa mtoto hela, kanunua haraka haraka, hutopigwa kwenda kuambia kina Uthman Thabit, lakini nililia chooni, nafikiria niko hai Ni dakika kadhaa tu zimetokea, lakini maumivu niliyoyapata. Je, mtoto asiyekuwa na baba kaza mdogo, na yule uyatima ni mpaka abalee ndio na nani tena kashajitegemea. Tukae tuwafikirie, uyatima si kilema, si upungufu. Wakati wowote unaweza kukutokea wewe mwenye watoto, baba akaanguka saa yote. Na malizia la mwisho. Juzi niko shuleni hapo, nazungumzia kwamba jambo linaweza kutokea wakati wote. Nilikuwa nawaambia wanafunzi form 1, ni nani ambaye ashamwambia mama yake hapa, mama mimi nakupenda sana? Kuna watoto kadhaa walisema mimi sijamwambia, lakini akija safari hii kwenye mnahitaji ile kuja kutembelea watoto, inaitwaje kwa Kiingereza? Nitamwambia mama yangu, akija nitamwambia. Tumemaliza pale, natoka nje, namwona madam anakuja, ananiambia shehe njoo. Vipi? Maana yule binti alikuwa mimi natoka naye anatoka, yuko nyuma yangu. Aliponiita nikaenda, binti nikamwacha nyuma kidogo na wanafunzi wenzake, akawa amesimama kwenye sehemu kama hii hapa ngazi, nataka kushuka. Ananiambia sasa, wamuona yule mwanafunzi yule, zimekuja habari sasa hivi mama yake amefariki. Na walikuwa wamemaliza mitihani, mama yake kwenye kile kipindi cha mitihani tulikuwa tunaongea naye. Sasa kwa takiwa nini huko na nini? Mama yake amekufa. Sasa usikae ukaona kwamba mayatima ni hawa mayatima unaowajua, haliwezi likatokea kwako. Yaumun lak wa yaumun alaik. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuunge mkono Sheikh Muhammad Bahero na timu yake kwa haya anayoyafanya. Mwenyezi Mungu amjalie zaidi na zaidi, afanye makubwa zaidi, mtu mwenye fikra ya kusaidia wenzake. Man la yarham la yurham. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Asiyekuwa na huruma naye haonewi huruma na Mungu. Waoneeni huruma walio katika ardhi, atawaonea huruma aliye mbinguni ambaye ni Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.